才可修行换血大法。
Wakati Mistress Lan Fenghuang akiwa anaiona hii picha katika macho yake, ilikuwa ni kama kitu cha wengi hivi. Kuna watu wengine wanasemaga wakilala mchana huwa wanapata ndoto fulani za mchana.
也不得
Sasa yeye ilikuwa kama anaiona hiyo kitu, akawa anajiona ni kama anaongea na mwalimu wake.
血大法。对于这
Akaambiwa kile kidonge ndio sumu kali kuliko sumu zote duniani na huwa haina dawa.
根除
Ukiipata ile basi kidonge kile ukikinywa kinaweza kukuletea madhara.
一线
Lakini sisi tunayo siri yetu katika ngome yetu hii. Kuna maandiko fulani ukiyasoma, maandiko hayo ni manual, yani yanakusaidia wewe kucontrol ambacho kinafanya kazi ndani ya mwili wako.
多
Basi akageuka akaanza kusoma ile maandiko. Kuja kugeuka namna hii anatazama, teacher kashasepa. Ndio sasa katika lile wenge la kulala ule mchana au kusinzia, kashtuka sasa. Ndio anajipata bado yuko na Dongfang Bubai, wako pamoja.
换血大法吗？
Akasema kumbe kuna kitu nilitakiwa nifanye.
我得救他一命。
Basi haina shida, kwa kuwa tayari nimeshaelewa cha kufanya, haijalishi yuko katika hali gani, lazima niokoe maisha yake. Lakini basi usisahau kwamba basi palikuwa na watu wawili ambao walijaribu kujiokoa wakati ambapo walikuwa wanafukuzwa na watu wabaya sana. Watu hao wawili ni Ren Yinin pamoja na kijana Li Huchang. Kwa hiyo walipelekwa, mnajua waliruka kwenye maji. So walienda huko mpaka wakafika sehemu, sijui imekuwaje, wakawa wametokezea hapa.
李虎成，
Sasa huyo mwanamke ndo wa kwanza kuamka. Yaonesha Li Huchang alikuwa tayari amejeruhika vibaya. Yubu Cheng mwalimu wake waga anapenda kumuita Chong. Binti basi ilibidi itumie nguvu. Kijana unajua hajui kuogelea, alikuwa amekunywa maji sana. Lakini jinsi anavyomshika, jinsi anavyomwangalia, angalia, angalia. Angalia jinsi anavyofanya. Hii tu tayari umeshaelewa, yawezekana binti huyu Ren Yinin anamzimikia Li Huchang. Hata tunarudi tena kwa Mistress Lang Fenghuang. Anajaribu sasa kufanya kile ambacho basi alikiona katika zile ndoto zake za mchana, hususan yale maelekezo ambayo mwalimu alimpatia. Ilitokea vipi? Imekuwaje? Aliona vipi? Wote tumeona kilichotokea. Alikuwa kama amesinzia hivi, akapata maelekezo fulani ya kwamba anaweza kumsaidia mtu ambaye pia aliathirika kwa namna fulani katika sumu ambayo basi mwalimu alikuwa anamuelezea. Katika yale mazingira ndio sasa tunashuhudia akiwa anaponea ponea, lakini akimsaidia pia mwenzie. Leo natoa shoutouts kwa mtu mmoja wa nguvu sana. Huyu anajulikana kama Adomix Fashion, mmoja kati ya watu wa maana kabisa
岳不群，愿祖宗
wanaofanya mambo makubwa. Sasa leo tunakukaribisha Lipingzi katika familia. Huyu anayeongea hapa anaitwa Master Yubu Chen, baba yake na Shania.
华山门下，
Amwambia tunakukaribisha katika shule yetu ya Mlima Hua.
不得拜。
Sisi hapa tunaheshimu sana utaratibu, inabidi nawe pia uzingatie hayo. Basi ikiwa tutagundua unatumia mbinu za shule yetu kufanyia mambo maovu, basi itabidi uadhibiwe adhabu mbaya, unaweza kuuawa pia.
师傅，
Aliambiwa kabisa, akasema sawa, nitakumbuka yale ulionielekeza, sintakaa nikavunja utaratibu.
谨记教诲。
见一见你的
Akamwambia basi ni sawa, uheshimu pia wenzio, lakini pia wasalimie.
林平，见过各位师兄。
Basi akasalimiana nao, akasema jamani, nashukuru kwamba nyinyi wanafunzi wenzangu nimepata kuwajua.
我终于不再是小师妹了。
Hata na mimi pia sio mtoto sasa, unaweza kunisalimia. Basi watu wakacheka pale. Binti naye anataka salamu. Hakika Shania anampenda sana Lipingzi, sijui amempendeaga nini, lakini anampenda tu. Kuna mtu mmoja kanuna baada ya kuona Lipingzi anapewa ujiko. Nafikiri labda pengine kuna kitu amenunia. Sasa tutajua kwa nini kanuna. Ndio kwanza bado ni fumbo. Hatimaye tunaona Dongfang anaanza kupata nguvu hadi ameamka. Ile nguvu ile inamsaidia.
多谢蓝教主。
Alimshukuru sana Mistress Lan, anamwambia asante sana kuniokoa. Bibi anamwambia wala usiongee sana, wewe kaa kimya, endelea kupokea nguvu itakusaidia. Zingatia kusubscribe mtazamaji, na kumbusha sana subscribe, comment, like, share. Hii ni muhimu sana. Yaani ukiwa unatazama hii tamthilia katika channel hapa, hebu zingatia usiache kusubscribe. Kama hujawahi kusubscribe hakikisha una subscribe. Sasa hatimaye tunamwona Ren Yin akiwa pamoja na Li Huchong walielekea mpaka katika sehemu fulani, wakapata kuna kijiji, lakini hichi kijiji hii ilikuwa ni nyumba ya mganga. Sasa kutokana na yale yanayoendelea ikabidi wapite kwa yule mganga. Huyu anaitwa Dr.
求您救救我这位朋友。
Ping. Akamuuliza Dr. Ping, je, unaweza kumsaidia rafiki yangu?
你是知道的，
Akasema huyu ni nani? Mbona kama ni mtu ninayemjua.
杀人济世，
Lakini kama basi utataka nimsaidie, inabidi auwe mtu tumtoe sadaka ndipo nimsaidie.
救人
Si unataka kuokolewa wewe?
就要提。
Huyu mganga ni kipofu lakini anaongea, ni afu anaona kabisa kiajabu ajabu tu. Yaani yeye macho yake hayaoni lakini yeye ndo anaona. Sasa sijui anafanyaje. Akasema ah, sawa basi.
行什么行啊？
Sasa kidogo kijana akauliza, yaani mimi paka nimuue mtu ndo nimnisaidie? Nyinyi mna utani nyinyi. Yule mganga akacheka sana.
那就请吧。
Haya basi, ikiwa uhitaji kufanya hivyo ondoka. Kijana kweli akainuka bana. Akatoa heshima pale, haya kwa heri. Basi akasepa zake. Mganga akamwambia, aisee, huyu rafiki yako haogopi kifo kabisa. Hakika ni kijana jasiri. Binti naye ikabidi ainuke sasa, anataka kumfuata. Anamuita Liu Chong, lakini Liu Chong hajasimama.
您还
Mwambia Dr. Dinge, sasa wewe ni kiongozi wa makundi ya Sun Moon Holy, inakuwa vipi umeshindwa kunisaidia hilo? Akamtajia mpaka babake. Yote hii alifanya mahususi kabisa katika kumkumbusha tu, ili kusudi basi aweze kujisikia si mbaya sana. Basi baada ya kumtajia mpaka babake, inaonekana pengine kuna hatua zitachukuliwa. Lakini sasa kijana Li Pingzi kwa mara ya kwanza ashaingia shuleni. Bwenini kule sasa usiku wakiwa wamelala. Ni full kuwekea na miguu nini, mbwembwe kama zote.
兄的临终遗言。
Na anakumbuka baadhi ya vitu ambavyo basi Ubu Chen ambaye basi ndo mwalimu wake kwa sasa, ni master wake, alimwambia kijana Liu Chu kwamba kama utahitaji kumweleza mwenzio Lipizii yale ambayo babake amemwambia, tulia mpaka pale utakapokuwa mko wenyewe.
你身上有7道遗嘱，
Mganga akasema mwili wako kuna aina kama 7 hivi ya damu ambazo zinapita katika mwili wako.
不死仙的，
Kuna hii nyingine ni ya kutokea Peach Valley, anataja hapo.
这
Nyingine akasema kuna hii nyingine hii naona imetoka kwa Yu Changhai, sumu ambayo atakuwa amekupiga na upanga wake.
海的
Alafu kuna moja ambayo haina nguvu vile sana. Hii ni ya Hun Chang Bak Mu. Sasa huyu jamaa ameshapigana na vita nyingi. Kijana akaona mzee anapatia, akasema si huyu mganga ni noma.
头的真气，
Sema lakini kuna nyingine hii ni ice poison.
跟
Akasema hii sumu ya hivi sinakuwaga ni ya silkworm hii. Mnyoa anaitwa silkworm. Imekuwaje? Kijana akasema umepatia mzee. Wewe kweli mganga noma sana. Sema sasa unajua jeraha kama hilo au sumu ya namna hii kumdhuru mtu kama wewe, kwangu mimi napata wagonjwa hivyo wachache sana. Haiwezi kutibika hiyo hata kama ingekuwa nimetumia njia gani. Sasa binti Rin Yen akasema sasa kwa tunafanyeje?
带好好研
Sema sikia nikwambie, mnipe muda, mimi kwa sasa niwaruhusu muende, mnipe muda wa kujua nitawezaje kuwasaidia. Mzee aone, lakini kuna namna dawa zake amezitengeneza. Akipapasa anajua ndo hiyo. Hata kwa harufu anagundua kwamba hiyo ndo dawa ambayo anaitafuta. Kaanza kupapasa pale. Kidogo akaja na ile dawa. Akamwambia sasa kijana, hii itakusaidia wewe kuishi, itakusaidia kuongeza angalau
你再来找我。
kama siku 100 zaidi katika maisha yako. Reni nini akashtuka sana.
只剩白。
Kumwambia unamaanisha kwamba huyu Li Huchong amebakisha tu siku 100 za kuishi? Mganga anatikisa kichwa. Siku 100 ni kama miezi mitatu. Miezi mitatu ni siku 90, eh? Miezi mitatu wiki moja na siku 3. Nafikiri ni miezi mitatu na siku 10, si ndio? Miezi mitatu siku 10, siku 90 jumlisha 10 inakuwa 100. Kwa hiyo miezi mitatu na siku 10 ndio muda aliobakisha kuishi. Haya, amepewa dawa zingine ambazo zitamsaidia tena aongeze mingine mitatu, kwa maana yake ya miezi 6. Hatari sana basi. Haya, tunaelekea upande wa pili. Hawa walikuwa wamejificha chini katika mapango huko, Leo wameamua kutoka nje sasa.
我的
Hii ni baada sasa ya kijana huyu Dongfang kupata nguvu.
幻
Akamwambia si asante sana, kitendo kile ulichokifanya pale kimenisaidia mimi kuwa na nguvu tena. Akampa heshima yake. Sema asante, nakushukuru sana Mistress Lan. Akampa heshima fresh kabisa.
洞内之事，
Kumwambia hebu nikuulize nini kilitokea mpaka ikawa hivi,
换了蓝教主的名节。
mpaka ukajeruhika hivi. Kama ikiwa unahitaji kuniambia niambie. Akamwambia ina maana wewe hutaki kukubali nini ambacho kilitokea hapo kabla. Akamuuliza una maana gani?
我们各自的鲜血
Kusema unajua damu yetu sisi
方身体中流淌，
ni damu ambayo inaweza kutumika kuwasaidia wengine. Kwa hiyo kupitia mimi wewe umepona.
事都不能再分了。
Na sasa kwa sababu nimekusaidia, wewe huwezi tena kujitenga, inabidi sasa wewe uwe pamoja na mimi, uwe karibu na mimi.
我们五毒教最重血誓，
Kwa hiyo basi nataka nikwambie pia kwamba itabidi ufahamike na watu wetu. Lakini pia sijasahau mambo yaliyowahi kutokea nyuma huko.
但我觉得婚姻之事
Akamwambia hata usiseme sana.
并非儿戏。
Nafikiri hii sio kama vile unavyochukulia wewe kama mchezo. Akamwambia na wewe pia usiseme sana. Kwani nini kitokea kipindi cha nyuma? Utakumbuka kuna askari mmoja alikuwaga ameenda 5 Venom Section. Akafika akasema ametumwa na Dongfang Bubai. Walipomwambia aondoke, alikuwa ametumwa token. Walipomwambia aondoke, jamaa akachomoa panga akataka kufanya maafa. Ndio ile siku ambapo tulimuona huyu bibie akitoka na nyoka wake anaitwa Black, I mean anaitwa Black King. Yakaenda kutokea yale yaliyotokea kwa Li Huchang. Mwambia kwa sababu sisi tuko hai, tuondoke. Sasa anaendelea na story. Jamaa alipokuwa ameenda na ule upanga wake, alipoambiwa aondoke kwamba hawatagombana naye, alimwambia bibie huyu, bibie Lan Feng Huang alimwambia kama umetumwa na Dongfang, no, Dongfang Bubai, nenda, nafikiri huyo ndo mwenye sifa ya kuja kuidai token hapa kwangu. Token hiyo ni token ya namna gani? Ni token ya Blackwoods. Ni katika kila ngome kunakuwa na kitu cha thamani ambapo kinabeba sifa ya lile eneo. Kwa hiyo kama mtu yoyote anahitaji kuja kuwa na yeye katika kama kiwango au level kama hiyo, inabidi achukue ile token.
我必须。况且若真的只能活100日呢？
Kwa hiyo kumbe basi nina siku chache sana za kuishi, si ndio? Haya, sasa itabidi basi nirudi nyumbani ili nikawaage ndugu zangu wengine wote.
想出救你的办法的。
Lakini rudi baada ya miezi mitatu, yule mganga ni mganga mzuri, atakusaidia.
况且这次能认识你，老天已经待我不薄了。
Akasema basi yote ni mipango ya Mungu, mimi naenda, hata kama sitarudi nitarudi. Kwanza sioni haja ya mimi kurudi, Mungu mwenyewe atanisaidia. Wakaagana vizuri. Haya, kwaheri. Lakini ukimwangalia Ren Yinyin anamtazama mpaka anamsindikiza kwa macho. Hii ni nadra sana kwa mwanamke, nadra sana, nadra sana. Akamwambia muone alivyomjinga. Mimi unafikiria nitakuacha tu ufe? Kwa bibi alikuwa ashajiapiza, vyovyote vile lazima atamsaidia jamaa mpaka mwisho. Basi hatimaye wanaingia mpaka katika ngome ya Blackwoods.
这次棋差一招，
Nafikiri sasa hii ni hatua nyingine ya kufanikiwa. Au wewe mwenyewe unaonaje?
错失良机了。
Ingawa tulikosa baadhi ya fursa muhimu.
那日
Akasema unajua, unazungumzia siku ya leo kilichotokea. Muhimu, lakini si tuko salama. Hivi kwa nini mara ya mwisho ulihatarisha maisha yako kuniokoa mimi?
计 划是我提出的。
Akasema mimi ndo niliyepanga yalikuwa yanatokea ndani na nje.
无意
Tunaona tunakumbushwa kuna kitu kiliwahi kutokea.
井水不犯河水，
Sidhani kama unahitaji kuingilia mambo yetu bwana. Huyu ndo aliyetumwaga mara ya mwisho.
蓝教主
Utakumbuka alitumwa na Dongfang Bubai. Kumbe basi alipofika, jamaa huyu alitoa ahadi wako tayari kushirikiana na ngome hii ya 5 Venom Section.
就凭你
Akasema sawa basi, kwa kuwa leo umetamka maneno yako hayo, nenda umwambie Dongfang Bubai ikiwa basi ataweza kuniokoa mimi au kumsaidia Li Huchang, mimi na yeye tunaweza tukaungana.
抓到令狐，
Naona sasa Dongfang Bubai ameweza kutimiza kile ambacho aliambiwa. Sema lakini unajua naogopa kwamba mimi na wewe pengine hatuwezi kushinda, yani hatuwezi kuwa pamoja kama watu ambao tutashirikiana kwenye kazi au kila kitu.
此时
Akamwambia baada ya hii sasa inakuwaje? Mrembo akatafakari sana.
先
Akamwambia basi mimi nitarudi kwetu, tarudi makao makuu ili niweze kuwafanya wenzangu nao pia wajue kwamba mimi sasa niko salama, naendelea salama.
龙禅报仇。
Halafu nitataka kulipiza kisasi kuhusiana na kifo cha Zoleng.
可是
Ikiwezekana kama unataka tuongozane twende.
Au kama vipi usiongozane na mimi, sababu hata hivyo naenda kukusanya nguvu.
神 教的黑。
Baada ya hapo nataka kuiharibu kabisa Blackwoods. Kamtazama namna hii, ikiwa jamaa anamuelewa, inaonekana walikuwa wanaongea lugha moja. Sasa tunamwona Shania akiwa ananoanoa maarifa, yuko porini anatumia upanga wake, lakini akasikia upande wa pili pana sauti za upanga, yupo mtu anarihaso huko porini peke yake. Basi aliposogea alipata kumwona huyu ni Li Pingzi, na pale alipokuwa amesimama mwalimu au baba yake na Shania, ambaye pia ndio mwalimu mkuu ambaye anamsaidia kwa sasa Li Pingzi, alisogea mpaka pale akampata binti akiwa anashangaa shangaa. Kumwambia usiogope, ni mimi baba yako, hata usipige kelele. Wakaanza kutazama kijana anavyopambana. Li Pingzi alikuwa ni mzito sana katika mafunzo anayopewa. Kwa hivyo basi walipomuona na practice kwa staili hii iliwafanya waone anajituma. Bado alikuwa anaomboleza ma kupoteza wazazi wake kunamfanya ajisikie uzito sana, kwa sababu ni kijana aliyependwa na familia yake, alikuwa anadekezwa, anapewa kila kitu. Na anakumbuka siku alipompoteza mama na baba, alipowakuta wanateketea kwenye moto, ile siku bado hajaisahau. Akasema baba na mama nimewamisi sana. Unaona bado ni kijana mdogo sana, ni huo urefu tu lakini ni mdogo. Akasema sasa baba, inaonekana Pingzi anatia huruma sana. Baba yake alimtazama akamwambia hata usijali, unajua Li Pingzi atazoea na haya maeneo kwake bado ni mapya, bado hapa kwao ni, yani bado hapa ni ugenini kwa upande wake. Haya basi, mimi nafikiri nyie wawili mpitie kila aina ya maisha mkiwa katika shule hii, mjifunze vitu vingi na wewe pia umsaidie. Baba alimwambia mwanae kwamba anaweza pia kuwa anamsaidia Li Pingzi pale anapopata nafasi.
这个岳老儿果然了得，今天我靠得近了些。
Huyu Yubu Chen anajikuta sijui nani.
他没出手将你留下。
Unajua uzuri ni kwamba na wewe pia umepona pona, haja kuua. Wauni wawili wanaongea, wanapanga mambo yao.
帮徒弟
Mu Gaofeng pamoja na Master Yu Chenghai.
发现令狐冲的行踪，真是一群废。
Lakini pia sasa kama tutachelewa kidogo kuchukua ule upanga hatutaupata tena.
山和林平之
Ndio wewe sasa ulitakiwa kujua jinsi gani ya kuwapata Shania pamoja na Li Hongqiu.
群不交。
Sasa namuuliza, kwa hiyo hapa tuna survive namna gani? Inabidi ujue jinsi gani tutakavyo survive hapa. Sasa angalia jinsi anavyozungumza naye, hata wanavyotazamana ni kama vile unamuona kabisa Mu Gaofeng anaogopa, hajui kama jamaa anaweza akabadilika muda wowote. Kama kawaida unapoingia shuleni kunakuwa na vituko vya hapa na pale, mambo ya kuchokozana, visa vya hapa na pale. Mtu kategwa mguu hapo, unajua bado Li Pingzi ni mgeni.
住手！
Sasa kidogo Shania aliona hapendagi Li Pingzi aguswe bwana we. Sasa si akaingilia ugomvi pale.
小师妹，还护着这个小白脸，
Wewe Shania, kwa tangu huyu amekuja umekuwa sana upande wake, mnampendelea.
全是拜他所赐啊！
Haujui hata kama kaka yetu mpaka sasa yuko hai au la.
就是因为这个理由吗？
Ina maana wewe unipendi mimi. Ndio sikupendi.
六猴，
Mimi nakuona kama chizi tu.
你别，
Wakaanza kurushiana maneno, basi Shania akaingilia. Hebu siongee hivyo.
大师兄的事与他
Kwa nini unaongelea hivyo? Li Pingzi bado ni mgeni hapa na ndio kwanza tumemkaribisha. Li Pingzi kama kawaida yake mtu wa kususa. Alivyosikia tu hivyo akaona kumbe ndo kisa cha watu wengine kutokuwa na furaha, akasepa. Na hii kwenye jamii ipogo hii. Kuta kazini mmeongea tu kitu kidogo, kuna mtu kasikia pale, basi wewe tena ushasusa, unaondoka. Kijana basi akiwa anasepa, binti anamtokezea kwa mbele. Lakini mkorofi sasa. Anataka sijui kujirusha. Wewe Li Pingzi unafanya nini wewe?
别 拦我，知道你心里也一直在怪我。
Mwambie usinizuie. Najua hata wewe unataka kunilaumu mimi. Mbona unafikiria mambo ambayo hayapo? Kwa nini mimi sasa nikulaumu wewe?
张飞根本就没有把我当自己人，
Yaonesha kama basi nimeingilia maisha yenu, yani kama vile nakuja kuleta kero vile.
你也不理我。
Alafu hata kupigana kwenyewe siwezi, nafundishwa hata sielewi.
道循序渐进，有你连最基本的
Utajifunza taratibu, polepole tutakuja kuelewa.
怎么学高？
Wakati unapiga story hapo, Mu Gaofeng anawavizia.
Kumbuka walipokuwa wanapiga story usiku wa jana na Master Yu Chenghai, alimwambia ukimpata Li Pingzi pamoja na yule Shania yule, tunaweza tukapata kujua wapi aliko Li Hochung. Na Li Hochung ndo anaijua kuhusiana na habari za urithi ambao ni hazina ya familia ya Lin Family, ambapo ndio anatokea sasa kijana Li Pingzi.
打你又
Mwambia sasa haya, kwa hiyo basi ni vipi ambavyo tunaweza tukakufanya wewe uwe sawa? Kwa nini unakuwa muoga muoga wewe?
却自暴自弃，一心寻死。
Yaani unakata tamaa mapema hii wakati ndo kwanza umeanza.
见你爹娘。
Unataka ina maana unataka kukubaliana na kile kilichowapata wazazi wako. Kidogo sasa anatokea Mu Gaofeng anawazunguka.
苦等多日，
Sasa zile siku za kukutana na nyie zimefika.
出现。
Angalia, Mu Gaofeng anawatokea, lakini angalia muda wote anakuaga kama amechuchumaa hivi. Ndio maana wanamuita kiwete wa kaskazini. Kidogo anaanza kuwashambulia. Mapambano yanaanza. Basi wakajitahidi sana kupambana naye. Jamani wa ajabu kidogo, style anazopigana ni style za kitofauti sana. Kidogo kijana akagandishwa. Kabla hajakaa sawa, akagandishwa na binti naye. Akawa anaondoka nao kama magunia. Sasa uzuri ni kwamba mara ya mwisho tumemwona binti Ren Yen Yen akiwa anaachana, yani kila mtu anachukua njia yake. Li Huchong anasepa, anamuaga binti na Ren Yen Yen anamsindikiza kwa macho. Kumbe Li Huchong alikuwa anarudi zake kule shule ya Mlima Hua. Si ndio akamuona Mu Gaofeng akiwa anawachukua wenzie, washikaji zake. Kwa hiyo tayari kashajua nani ambaye amehusika kuwateka. Atachukua hatua gani? Ndio tumemalizia hapo katika episode ya 12. Haya mtazamaji, nikupe moja kati ya jambo muhimu kabisa. Najua kwamba wewe pia umekuwa ukijiuliza, sasa mimi siwezi kufanya movie. Sijui itakuwaje. Kuna mtu mmoja akaniuliza, kwa hiyo na mimi nitakuwa naweka movie. Hapa nazungumzia wale ambao mnataka kununua YouTube channel. Sasa huu ni ujumbe kwa ajili yenu, na huu ujumbe nitaurudia rudia kwa sababu nafikiri wiki ya mwisho ya mwezi wa 6 nimepata wateja wengi ambao wamechukua YouTube channels. Kwa hivyo basi nataka nikwambie sio lazima eti uwe unaweka movie kama mimi. Inawezekana labda pengine wewe unafanya mambo ya fashion, unafanya mambo ya mitindo yale, unapima nguo, una namna unavyobuni nguo, unashona. Nikwambie ukweli sasa, kwenye YouTube watu kama nyie ndo mnapata pesa sana. Kwa sababu watu wanapenda kuangalia ile mishono, jinsi unavyokata, jinsi unavyounga, unavyoshona, nguo inavyopaka, inavyokuja kutokea. Na siri ya YouTube ni kwamba wanapenda watu watazame vitu mwanzo mpaka mwisho. Filamu unaona jinsi wanavyotazama mwanzo mpaka inafika mwisho, unaona ilipoishia, unataka uone inavyoendelea. Sasa ukiwa unaongea vitu vinavyohusiana na skills, ujuzi au kuonesha vitu vya namna hiyo, unajiweka kwenye nafasi ya kutengeneza hela nyingi sana. Kwa sababu mtu wa fashion anataka kuonesha kila hatua anachofanya. Kwa hiyo wewe pia umo katika kundi la watu watakaopata pesa zaidi. Ufundi, unaweza kuwa unafanya mambo ya ufundi, labda garage. Watu wanapenda sana tech, magari haya, unaona eh? Hivyo ndo vitu ambavyo watu wanapenda yani. Unaona wako watu wengi sana wanapenda au gari hili sijui linatumia sijui wanaitaga nini, injini hii sijui ina uwezo gani, inaenda umbali huu, inatumia mafuta haya. Unaweza kufanya hiyo. Na kuna vitu kama udereva. Wewe unaweza kuwa dereva unasema hasa mimi nahitaji YouTube ya nini? Nataka nikwambie hata wewe pia ukinunua YouTube kwetu utapata vitu vingi vizuri. Kwa mfano watu wa udereva wanaonesha adventure kule unakopita, mazingira unayotembea na mambo kama hayo. Utalii, watu wanaonesha wildlife, maisha ya porini, safari. Unaweza kuwa una duka unaonesha mambo ya sales, vitu unavyopanga dukani, unavyo arrange. Saluni, mtu unaonesha mambo ya urembo, braid, mambo ya makeup, foundation zinavyopakwa. Nataka nikwambie na nyinyi mko kwenye makundi hawa niliwataja wako kwenye makundi ya kutengeneza a lot of money. Kuna watu wanafanya filamu, unaigiza, una kikundi cha sanaa. Nitafuteni nyinyi, kwaya. Kuna watu wana kwaya, muziki wa kwaya. Mnaweza kuonesha jinsi mnavyo rekodi na vitu kama hivyo, mazoezi ya kwaya. Kuna makanisa, church, unakuta kuna pastors siku hizi. Watu kama pastors siku hizi mnavyohubiri. Imagine kila kipindi unachoingia kuhubiri kanisani, ungekuwa unaweka kwenye YouTube channel. Lakini kumbuka na kukumbusha pia kwamba si kweli kwamba eti kila mtu anaweza kutengeneza fedha akiwa na YouTube channel. YouTube channel zinatofautiana jamani. Ingekuwa basi wa Marekani wanatoa pesa nyingi sana kumpa kila mtu. Wana akili wale, sio kila YouTube channel ni YouTube channel. Kwa hiyo kwa sisi wataalamu tunaoelewa, tumewatengenezea ninyi zile YouTube ambazo zinaweza kuwatengenezea biashara, fedha, mkaingiza fedha nyingi. Na kwa sababu basi wanaotangaza matangazo katika video zenu ni wa Marekani, mtakuwa mnalipwa kwa dola. Sasa unataka nini tena? Nitafute katika namba yangu ya simu 0754 270 937, niambie Unahitaji YouTube channel, nitakufanyia mazingira na utapata. Wenzako wengi wiki iliyopita wamepata, na hata jana nimetoka kutangaza tu kwamba kuna watu watatu walichukua channels. Kwa hiyo wewe unangojea nini? Weka mtaji wako kwa kumaanisha, na utaingiza fedha nyingi kila mwezi. Wacha kujishauri shauri, njoo kwangu, mimi ni mtu nayesikiliza sana na nitakusaidia kukupromote bure kabisa. Unasubiri nini? Haya, asante, tutakutana kwenye episodi zinazoendelea.